Mbunge wa Aldai ambaye si mwingine bali ni Marianne Kitany amefurushwa kutoka kwenye nyumba alimokuwa akiishi na waziri wa kilimo Mithika Linturi katika mtaa wa Runda jijini Nairobi. Wakili wa Kitany Moses Kurgat amesema watu waliotumwa na waziri Linturi walivamia nyumba hiyo jana usiku licha ya kupata agizo lingine la mahakama lililotolewa na hakimu Wendy Micheni kuzuia kufurushwa kwa Kitany. Linturi na Kitany wote wanadai umiliki wa nyumba hiyo. Awali Linturi alikuwa amepata agizo la kufurusha Kitany kutoka kwenye nyumba hiyo. Mzozo wa nyumba hiyo umeelekezwa mahakamani tena baada ya pande zote mbili kuondolewa kwenye nyumba hiyo.
We've spent a lot of time here trying to convince the police and others to ensure that the intruders are removed from site. We have a court order which was issued today by the Chief Magistrate, countermanding a previous order issued by the same magistrate, allowing Honorable Linturi to take possession. Now that order has been countermanded. Now that order has been countermanded. The Honorable Member of Parliament for Aldai remains the legitimate occupant of the premises.